Naam, asante sana mtazamaji. Basi tukiendelea katika sehemu yetu ya pili ya mahojiano ambayo tumekuwa nayo hapa kwenye Dira siku hii ya leo, tunaangazia matarajio ya wengi kuhusiana na siku kuu hapo kesho ya Mashujaa. Tayari tunaarifiwa kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amewasili katika ukanda huu wa magharibi mwa Kenya na yeye ndio atakayekuwa anaongoza sherehe hizi, lakini naye Boniface hapa kidogo tumekuwa tukichanganua zaidi kuhusiana na masuala ya matarajio ya wenyeji, hasa ikitazamiwa kwamba amekuwa viwanjani sana na umekuwa ukiangazia pia masuala ya haki, usawa na maendeleo katika maeneo haya. Ukanda huu wa magharibi mwa Kenya, katika pita pita zako baadhi ya maeneo, maendeleo yanashuhudiwa, yanaonekana wazi?
Nataka niseme ya kwamba kuna maendeleo, hatuwezi kusema ya kwamba hatuna maendeleo, kwa sababu wakati ule tumepata ugatuzi, tumekuta ya kwamba sasa rasilimali imetoka kwa national government imekuja kwa county government. Lakini sasa kile kitu ambacho tuko nacho ni changamoto ya corruption, ambayo sasa sisi tunataka turai Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu ameshikilia hiyo kamba ya kuhakikisha ya kwamba corruption inakwisha katika nchi ya Kenya, waangalie corruption katika counties, kwa sababu tumekuwa tukiangazia tu national government, lakini katika county government ndio kuna ufisadi mkubwa sana.
Aha. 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 Ndio. Aha.
Kwa hivyo ni lazima pia tuangalie ufisadi katika county governments.
Aha.
Na sisi kama wakazi wa Kakamega tuko na matarajio makubwa sana kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta wakati ule anaingia hapa.
Aha. Ndio. Ndio.
Na tunajua zawadi ambayo Rais Uhuru Kenyatta anaweza kutupatia ni kufufua kiwanda cha Mumias Sugar Company ambacho ni the largest producer of sugar in the whole republic.
Aha. Ungepewa ushauri kidogo, mshauri Mheshimiwa Rais, wewe umezaliwa sehemu hii na kuna viwanda vingi sana vya sukari na kuna kilimo cha sukari huku kimeendelea, kimeshamiri sana.
Yes. Yes.
Ungemshauri nini Mheshimiwa Rais?
Ningemshauri Rais Uhuru Kenyatta aangalie viwanda ambavyo viko partly owned by the government, kwa sababu kitu cha kwanza wakulima wengi wanategemea viwanda vya miwa, na pia katika economy yetu ya Kakamega County as such tuna depend kwa miwa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mimi ningemshauri aangalie jambo la miwa kwa kina sana, ambapo ikiwa Rais Uhuru Kenyatta ataweka bailout katika viwanda ambavyo viko partly owned by the government, tutaweza kuendelea vizuri.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba shida ambayo for example Mumias iko nayo saizi ni problem ya raw material.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ninge rai Rais Uhuru Kenyatta, ile sheria ambayo wameiweka ya zoning ni lazima iwekewe mkazo sana, kwa sababu vile viwanda ambazo zimekuwa run privately wanafanya cane poaching, wanaiba miwa za Mumias, wanaiba miwa za Nzoia, miwa za Chemelil, wanapeleka katika private factories.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Ndio. Ndio. Mwisho kabisa, labda nadhani tutamalizia hapa. Aisee, mvua ni nyingi sana inanyesha hapa ikiwa inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, na kurudisha studio, kulikuwa na changamoto za hapa na pale ambazo tumejaribu kiasi cha uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya kwa njia ya moja kwa moja, lakini kumbuka kesho tunajipanga.